بسم الله الرحمن الرحيم. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم. وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. صدق الله العظيم.
Na kwa nafasi hii kumwalika mwenyekiti kwa muda huu Interim chairman wetu Sheikh Abdullah Ateka atuanzishe kikao hiki rasmi inshallah. Tafadhali.
Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha kufika na sote tukiwa salama. Natarajia kwamba mikoa yote ambayo ilipelekewa uwalishi sote tuko hapa, kianza na Central Province wapo? Okay, kheri inshallah. Western, Eastern, North Eastern, bado wapi? Rift Valley, Nairobi, Nyanza, basi ala kulli hali, alafu na wenyeji ambao ni Coast mama, basi hadhi yote inshallah. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema ila ni kuwatakia kila la kheri siku ya leo. Fanye shughuli ambayo inatuleta hapa kwa njia ambayo ni nzuri, njia ambayo sio ya kuleta fujo, tusiwe kama ule uchaguzi wa Men in Black, eh? Sio ule uchaguzi wa Men in Black au Men in White, eh? Kubaliane tuone tutakapokuwa na inshallah taala Mwenyezi Mungu tupa taufiki. Na kwa saa hii sitakuwa na mengi ila nikurudisha kwa sauti kwa Secretary General ili atualikie mwingine atakayefuata. Maana yake zote tunataka kuimaliza mapema tujue tumefikia wapi inshallah taala. Nawatakia kila la kheri. Assalamu alaikum.
Kumpa nafasi organizing secretary wetu Sheikh Khalifa Muhammad atueleze kwa dakika 15 tu majukumu ya viongozi. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, tena mara nyingine shukrani kwenu nyinyi tena na furaha kubwa kwa siku yetu ya leo ambayo itakuwa ni tarehe kwa kizazi kinachokuja. Madhumuni ya mazungumzo yangu ya leo, baada ya nyinyi mliohudhuria hapa leo, hapa mumehudhuria machairman na secretary general. Kila mtu yuko na kamati yake katika ngazi ya kaunti. Baraza limeundwa kuanzia sehemu ya udiwani, ile kamati ambayo kwamba ni ya udiwani, wale waliochaguliwa watu watatu wakaunda kamati ya eneo la bunge. Wale walioundwa eneo bunge, waliochaguliwa katika maeneo bunge, na wao wakawachagua nyinyi kuwa viongozi wa kaunti. Na nyinyi viongozi wa kaunti, ambapo leo ndio mtachagua viongozi wa kitaifa. Hiyo ndiyo ratiba maalum ya kuchagua viongozi katika baraza la maimamu. Majukumu waliochaguliwa kamati ya eneo la udiwani, alhamdulillah, North Eastern, Coast, Nairobi, baadhi ya Western. Hii ni mikoa ambayo takriban ina misikiti mingi mpaka katika maeneo ya udiwani.
Central na pengineko, kwa bahati unaweza kupata katika kaunti nzima ina misikiti 10, 5, 4 kwa kadhalika. Nini mfanye baada ya kurudi kule kwenye kaunti zenu? Kitu cha kwanza, yale maeneo ambayo kwamba yako na misikiti mingi na wanakamati kuanzia eneo la udiwani, wanapeleka karatasi zao walizochaguliwa kwa chief na mwakilishi katika county government, ambao kwamba zamani tukiwaita madiwani. Wale waliochaguliwa katika eneo la location watapeleka resulti zao kwa chief wa location ambaye yuko pamoja na diwani wa eneo lile, wajitambulishe kwao, sisi ndio viongozi wa location. Jambo lolote la serikali ambapo kutakuwa kuna haja ya uwakilishi wa viongozi wa dini, moja kwa moja ieleweke nyinyi ndiyo viongozi wa Kiislamu katika lile eneo ulioko, baada ya kushapeleka majina yenu na nambari zenu za simu.
Allah.
Wale ambao kwamba wameunda kamati ya eneo bunge, wao watapeleka matokeo yao kwa DC ambayo kwamba Deputy Commissioner, na wapeleke barua yao kwa OCS wa eneo lile pamoja na Deputy DCIO wa eneo hilo. Wapeleka majina yenu, wawatambue kwamba nyinyi ndio wawakilishi wa eneo bunge. Nyinyi mlioko hapa leo, mliochaguliwa viongozi wa kaunti, kamati yenu full, mufanye appointment, mukaonane na gavana, mumpe kopi ya barua ya majina yenu, mukaonane na county commissioner mukiwa muko pamoja, mumuoneshe majina yenu na namba zenu. Hali kadhalika mukaonane na county commander police na county commander DCIO, wote waelewe ya kwamba nyinyi ni wawakilishi wa wafuasi wa dini ya Kiislamu na nyinyi ni viongozi katika baraza la maimamu. Kwa hivyo uamuzi wowote wa kaunti utakaopitishwa ni wajibu wawahusishe kikamilifu, na katiba ya sasa inasema ni lazima wananchi wawakilishwe, na nyinyi mtakuwa ndio wenye kuwakilisha Waislamu katika ngazi hizo, kwa governor, county commissioner, county commander police, county commander CID, wawaelewe kwamba nyinyi ndiyo viongozi. Mkitamka Muislamu huyu ndiye sawa asaidiwe, ili nyinyi ndio kubebe dhamana hii mbele ya Allah ya kuwatetea Waislamu katika eneo mutakalo kuweko. Allah. Vile vile iwe musikae, muna haki ya kudai kama vile zikiundwa katika baraza, katika CDF, kuna haki ya kuwakilishwa na kiongozi wa dini. Munakaa pamoja, munampelekea mwenye kuunda CDF mbunge, huyu ndiye kiongozi. Sisi viongozi wa baraza la maimamu kaunti hii tunataka huyu aingizwe katika kamati ya CDF ama kamati ya security. Nyinyi wenyewe mwachagua, wapeleka jina, huyu ahusishwe katika kamati ya kila kamati. Muna haki kudai kuwakilishwa kikamilifu. Ikiwa hamtachukua nafasi hizi, ndipo pale kuna mambo hupitishwa Yenye kuweza kuwadhuru Waislamu, na nyinyi ikawa mko pale na hamkuweza kutoa mchango. Muna haki kudai kuwakilisha Waislamu katika ngazi zote hizo ambazo kwamba tumewaeleza. Mko na mimi? Baada ya hapo mshajitambulisha kwa wote, muna haki ya kudai nafasi za uongozi katika mabaraza ya kaunti, ili ndani ya wale wenye kupewa uwaziri wa county government na viongozi kadhaa mupendekeze wawe watakuwemo ndani, kwa sababu mambo mengi yanapitishwa katika mabaraza. Iwapo hakuna uwakilishi, ndiyo pale wapitishwa mambo, hakuna kiongozi wa Kiislamu aliyeweza kuyapinga mambo kama hayo. Kwa hivyo tunawaomba muweze kuweka ofisi, ikiwa mahali kuna msikiti ni mkubwa, kuna nafasi, mwaweza kuomba nafasi ya wale wenye msikiti, mukaweka mlango mmoja, ikafunguliwa ofisi ya Council of Imam and Preachers of Kenya. Munaweza hapa Mombasa, Chief Kadhi aliyeondoka na Chief Kadhi aliyoko alitambua kwamba baraza la maimamu wanahusika sehemu kubwa kuweza kupatanisha watu na kuwaozesha wenye matatizo ya ndoa, wenye matatizo ya urithi. Hayo ndio majukumu ya maimamu kuyatekeleza katika ofisi zao. Tumetambulika ofisi ya Lamu, huenda kesi za mahakama ya vijana, basi wale watu ambao kwamba ni wa idara ya vijana, wale watu idara ya probation, wao wenyewe wanarifaa kesi ile ya wirathi ama ya vijana ipelekwe kwa baraza la maimamu kwa official letter. Hiyo ni kuonesha ikiwa ofisi zetu tutazitumia kisawasawa, basi serikali yenyewe inaweza kutambua kwamba kuna baraza la maimamu ambalo kwamba linaweza kuchukua nusu ya uongozi wa kuleta usalama na amani na kuleta utulivu katika hii nchi. Ni majukumu yenu. Bila shaka kati yenu wako wale rejista waliopewa vitabu vya kuozesha, wako wale wengine wanaozesha bila vitabu na inakubalika, halafu wanakwenda kuchukua cheti. Ofisi za baraza maimamu muzifanye hai kwa kuweza kufungua ofisi kama hizi. Vile vile hutokea miradi kama vile kuna mambo ya ukimwi na ni pesa ya serikali, muna haki kuandika proposal, na ni majukumu ya maimamu kufanya dawa, kuwalingania watu wasiingie katika zina. Mkachukua proposal, ile proposal inasaidia haraka zetu kuendelea zaidi. Hata kama utazungumza ukimwi, umepata nafasi ya kuwaweka maimamu wa location yako, umepata nafasi ya kuwaita maimamu na madai katika eneo lako la kaunti. Kwa hivyo nafasi kama hizi zitawasaidia kupeleka haraka za Kiislamu, kama vile kuna uraia wakati wa katiba kama vile ametokea, munaelimisha watu na zile ni pesa watu wanalipwa, na si za mtu, ni za Wakenya. Mambo kama haya yanaweza kuinua haraka ya baraza la maimamu. Hapa katika Pwani tuna mradi wa amani umewezesha baraza kuweza kuwa na ofisi katika kaunti kadhaa. Kwa hivyo hii ni haraka twawaeleza muweze kuitumia nafasi kama hiyo, ili baraza katika sehemu mlioko iwe itakuwa na nguvu. Vile vile kumetokea ugomvi kama sehemu za Moyale, Mandera. Mara nyingi haya ni maeneo ya Uislamu wengi, Isiolo, kumetokea kutoelewana. Huyu mwenye hii microphone yuko wapi? Mbona tu microphone mbovu?
Iko sawa, iko sawa.
Wewe katakata saa yote bwana.
Wewe tazungumza kila pahali.
Isiolo, Moyale, kule kunatokea mara kwa mara watu kutoelewana kama vile Tana River. Tunaomba hii kamati ya baraza la maimamu ichukue jukumu ya kusimamia amani kama hiyo. Waislamu hupatanishwa na Waislamu. Aibu, aibu, aru faaru thumma aru. Waislamu wagombane, ije tupatanishwe na watu wa makanisa, watu wa United Nations, kama kwamba hakuna Waislamu. Aibu kabisa. Ni haki ikiwa inawashinda jamaa waona nyinyi mlioko Mandera hamwezi kupatanisha, wapiga simu Nairobi, wapiga simu Mombasa. Alhamdulillah, sasa tushajuana, twashirikiana kuweza kuleta amani kama hiyo. Mwisho mpaka serikali ijue kumbe mambo ya Waislamu mpaka upate Muislamu ndiyo anaweza kumaliza na kuleta amani. Hiyo itakuwa ni furaha na ni kujenga Uislamu wetu mbele ya macho ya mataifa. Inshallah, natarajia Mungu asilete tena ugomvi katika sehemu hizi. Watu washikane, wawe ndugu, wapendane, amani ienee kabisa, isitokee tena husma ya Rabbal Alamin. Kwa hivyo haya ni majukumu ambayo kwamba tunatakikana baraza la maimamu wachukue majukumu haya tutakaporudi katika ofisi zetu. Jambo lingine, hatari inakumba Waislamu. Kuna hadithi ya Hudhaifa aliyomuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa fitna afanye nini? Moja, alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia Hudhaifa, watakuja watu waliozaliwa kutokamana na sisi Waislamu, watatumia qala Allah qala Rasul, na itakuwa ni fitna na shari na balaa. Kwa hivyo kitu tunachowaambia, kumezuka matapeli. Kulizuka tapeli mmoja Nairobi kwa jina la Muislamu, aya za Qur'an, hadithi za Mtume, kutumia misikiti, akawakoni Waislamu mamilioni ya pesa. Na hapa Mombasa alikuja, sisi viongozi wakuu hatukujua, kumbe mwaka mzima Waislamu wakaambiwa wekeni pesa zenu katika shirika hili, hili si la riba, hili hakuna haramu, hili hakuna vile. Wakishtuka milioni 50 zimekwenda, hakuna Uislamu, hakuna lolote hapo. Twawaomba nyinyi ni viongozi, anapotokea jambo lolote, kaeni shura. Mtu amekuja kutaka kuwatapeli, muwe na hikma na busara. Mtu ati anafungua shirika lake la pesa, anakwambia First Community haram, Dubai Bank haram, ile nyingine ilikuwa ya Kiislamu Gulf. Kumbe jamaa alikuwa tena simama msikitini bwana, wallahi hakuenda kufanya kampeni mchochoroni, ndani ya msikiti, Kiarabu safi, Kiingereza kama John Major, eh? Hata Obama hasikii Kiingereza hicho akizungumza, Kiswahili safi. Kumbe akawadhulumu Waislamu kupitia misikiti kwa aya za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tuwaomba muwe chonjo, musikubali matapeli kutumia misikiti yetu kuharibu jina la Uislamu. Vile vile hutokea watu wakaja wakakwambia, sisi tumekwenda mahali fulani, hakuna msikiti, watu waswali barabarani, watu waswali tupu, imamu wao ni mwanamke, eh? Wallahi vituko vyote hivyo mtaviona vinatumiwa kwa msikiti. Injaakum fasiqun binabai, hata ikawa mtu amekuja kwa kanzu kubwa, kilemba na joho juu yake, tafadhalini wachunguzeni. Mtu atakwambia Sisi tuna shida fulani, hawezi kufanya dawa yake bila ya kusimama na kuomba pesa. Kwa hivyo watu kama hawa, nyinyi ndio viongozi wa misikiti, hakikisheni misikiti inatumiwa bila ya kutapeliwa, bila ya kufanywa nyumba ya kuhadaa. Tena watu wale mashallah, mashallah, mahodari kwa lugha, wakiingia msikitini wanaangalia, wakiona kuna Wasomali wengi, kwamba Wasomali ndio waliopata Uislamu mwanzo tangu Nabii Adam. Nyinyi mna imani, nyinyi mwatoa ngamia, nyinyi mwatoa pesa, mkikosa hata viwanja mwaviuza mkavitoa kwa ajili ya Allah. Ushatiwa pampu namna hiyo wewe, hebu niambie, waambiwa pepo hii iko mkononi, hii pepo hii, wewe kwa imani yako utaanza kutoa, kumbe ndio zimekwenda moja. Kwa hivyo inshallah, ilikuwa tuwaeleza yale mambo yanayotokea. Wengine watakwambia sisi twafanya dawa, tumesilimisha watu 20, tunataka kuwajengea university. Haya yote ni mambo ambayo kwamba yatakikana muilinde misikiti kwa mambo kama haya. Na leo kuna uadui wa direct kutoka kwa mkafiri, kuna uadui wa ujahili sisi wenyewe. Wewe ukaona wafanya haki, kumbe wafanya batil, na mwisho ukawaletea madhara Waislamu. Tujihadhari, tusikubali kufanywa kama Syria, Libya, Nigeria, Iraq na pengineo. Tuwe na hadhari, tusikubali madai ambayo kwamba watatutosa, watatuangamiza. Kwa hivyo tujihadhari inshallah. Hayo ndio maneno kwa ufupi, majukumu ambayo kwamba nayaona muna haki kuyabeba. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal.
فأبينا وأشفقن منها وحملها الإنسان
Nataka yote inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi
فأبين أن يحملنها
wal jibal faabaina wa hamalaha innahu kana
ظلوما جهولا.
Amana iko juu ya mabega yetu. Sisi ni aima wa duat, tuhakikishe tumewaongoza Waislamu nchini Kenya kwa njia nzuri, kuwaletea manufaa na kuwaletea usalama na amani. Haya ni majukumu yenu na ni majukumu yetu sisi sote. Kwa hayo machache na mengi, pale ambapo kwamba nimekosea utanisamehe, na pale ambapo kwamba nimepata, Mungu ajalie iwe ni faida kwa umma wote wa Kiislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.